Pastor Irene Uwoya ametoa ushauri kwa wale watu ambao wanachukua hata ule muda wa Mwenyezi Mungu. Pastor Irene Uwoya anasema hivi, jamani, katika shughuli zako zote ambazo unazifanya, kumbuka kufanya pia na mambo ya Mungu, ama toa muda kwa ajili ya Mungu. Yaani usiwe busy na kazi zako na ukamsahau Mwenyezi Mungu ama ukasahau kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inatupasa ama inakupasa utenge muda kwa ajili ya Mungu, itakuwa poa sana. Hizi pesa bwana zipo na zinatafutwa, hivyo hebu tenga muda kwa ajili ya Mungu. Hivyo sasa nitakuwekea hii clip ambayo Pastor Irene Uwoya alikuwa akizungumza, uweze kukisikia kile ambacho amekizungumza, lakini pia kitendee kazi. Tuko duniani hapa, hatuwezi jua bwana ya kesho yako vipi. Sikia kile ambacho amekizungumza Irene Uwoya Pastor. Aliongeza kwa kusema, mtu kipindi huna kitu, naomba kwa Mwenyezi Mungu akufanikishe. Ukishafanikiwa yeye humkumbuki tena.
Good morning, morning. Hey, friends of God.
Umeamkaje leo Robo?
Jamani, tunawatakia maraba, tunawatakia Jumapili njema. Mungu aendelee kuwabariki na kuwapa kibali kwenye maisha yenu. Jamani, usiache kusali, usiache kuomba, maanake kuna watu Mungu akiwabariki wanajifanya wako busy na kazi. Unafika muda wa kusali, unamkumbusha mtu naenda kasali, anakwambia na wateja wengi sana, siwezi kuacha. Anasahau wateja alipewa na Mungu. Hivyo ndo vitu vinawalishaga watu nyuma. Mungu akikubariki usiache kusali hata kwa nini. Acha wateja, nenda kasali kwanza, kwa sababu hizo baraka ulizopata zimetokana na Mungu na sio wewe. Kwa hiyo usiache kumwomba Mungu hata uwe na kazi ya kiasi gani. Ni vyema ukaacha kazi ukaenda kusali kwanza, Mungu akikuita, then vitu vingine vitafuata baadaye. Nawatakia Jumapili njema na Mwenyezi Mungu awabariki. Sisi tumemaliza maombi yetu, tunawapenda sana, tumewaombea wote, ndugu zetu na taifa letu na mama yetu kipenzi, Mama Samia. Tunawapenda sana. Bye.